Ndugu zangu, habari za asubuhi. Tumewaita hapa, huu ni mkutano maalum ambapo tumekuja kuitambulisha ratiba ambayo iko mbele yetu hapa, Singida Big Stars katika michuano ya kimataifa. Nafahamu Singida ndio timu pekee ambayo imesalia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika tukiwakilisha Tanzania. Tulianza na wenzetu Azam FC walikuwepo, lakini tulikuwa na JKU pia, ila wote hawa hawakuweza kusonga mbele, lakini bendera ya nchi yetu Tanzania lazima isonge mbele. Kwa hiyo tupo hapa na leo huu ni mkutano maalum kwa sababu hili ni jambo sio la Singida peke yake. Tulipofikia sasa hivi, hili ni jambo la Watanzania wote. Kwa hiyo mechi hii tunaitazamia kwamba haitakuwa ni mechi kati ya Singida na Future FC peke yake, bali itakuwa ni mechi kati ya Tanzania na Future FC. Mechi tarehe 17, tukianza kutambulisha kwa tarehe, tutacheza tarehe 17. Ukiangalia tarehe hapa zimebaki siku chache sana, ni Jumapili ijayo tu, na tunaanza katika uwanja wetu wa nyumbani. Sasa tutazungumza zaidi kuhusiana na mechi husika, lakini kipekee kabisa nipende kutambua na kutambulisha uwepo wa maafisa habari kutoka vilabu vingine, ikiwa namaanisha Azam FC tunaye ZAKAZAZI ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, lakini pia tunaye meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ambaye naye ni msemaji pia wa klabu ya Young Africans, ndugu yangu Ali Shabani Kamwe. Halikadhalika tunaye pia Ahmed Ali ambaye ataungana nasi hapa katika kukamilisha ile timu ya maafisa habari ambao timu zao zimeshiriki michuano ya CAF. Utajiuliza kwa nini wanahabari wengine au maafisa wengine hawapo hapa, lakini nadhani kutokana na unyeti wa swala lenyewe tunawa inspire wao na timu zao pia mwakani wakishiriki kimataifa, basi tutaongeza siti hapa ili tuwe wengi. Hii siti ni Ahmed Ali.
Hayupo, toa.
Ahmed Ali ametuambia ataungana nasi hivi karibuni, kwa hiyo tutakuwa naye hapa kwa moja kwa moja. Karibu sana kaka, ndugu yangu Zaka Zakaria, asante kwa kuitika wito.
Asante sana, asante sana.
Ndugu yangu Shabani Ali Shabani Kamwe, karibu pia.
Asante sana.
Nimetoka kuwaambia hapa tuna jambo la kitaifa pamoja kimataifa, kwa maana tunashiriki michuano ya kuiwakilisha nchi yetu, si timu zetu pekee, bali bendera ya Tanzania inabebwa mabegani mwetu. Najua kuna watu wanauliza Zaka anafanya nini hapo, si ndio? Zaka Zakaria anafanyaje hapa na yeye hajaweza kusonga mbele. Lakini kikubwa kama nilivyosema, hii si mechi ya Singida na Future peke yake. Hii ni mechi ya Future na Tanzania. Kwa Watanzania wote, hii ni mechi yetu na ni lazima tuwe kitu kimoja. Na ndio maana kwa kuonesha mfano tumetangulia sisi kuonesha kwamba tuko pamoja. Umeona Zaka amekuja na jezi yake hapa ya Azam FC, lakini Ali amekuja pia na jezi yake ya Yanga, mimi nina jezi ya Singida na Ahmed atakuja akiwa na jezi ya Simba Sports Club. Kwa maana hakuna utofauti katika michuano ya kimataifa. Tuko pamoja na naamini tutapata ushirikiano wa kutosha pia kutoka hata kwa mashabiki wetu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na umoja wa kitaifa katika mechi hiyo muhimu tarehe 17. Sasa bwana, tumsubiri Ahmed au tuende moja kwa moja?
Kimsingi hayupo.
Sawa basi, wasalimie kidogo, si ndio? Salimie Zakaria hapa.
Anze mdogo wangu hapa.
Anza Ali.
Kaka mkubwa anakuwa mwisho.
Ataanza Ali afu atamaliza Zakaria kisha tutaendelea. Karibu.
Wewe njoo
Bwana kibunda hiki.
Eh?
Kibunda hiki.
Kibunda eh? Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Mbele yenu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, mabingwa mara 29 wa ligi kuu ya NBC. Kubwa ambalo limenileta hapa si kwa sababu ya mambo ya Yanga, ni kwa sababu ya mambo ya Tanzania. Sisi Young Africans weekend hii tutakuwa kule Kigali, Rwanda, tukicheza na wenzetu wa Al Merrikh, mchezo muhimu kweli kweli wa kutafuta nafasi ya kuelekea hatua ya makundi ya Champions League. Lakini si kwamba nchi hii itakuwa na mchezo huo tu weekend hii. Ndugu zetu Simba Sponga wao watakuwa Zambia dhidi ya Power Dynamos, Lakini wadogo zetu Singida Fountain Gate wamejitafuta, wamejipata. Wao watakuwa Dar es Salaam wakicheza dhidi ya Future kutoka Misri. Kaka yetu mkubwa Thabiti Zakaria ZAKAZAZI, kicheko chake kimeashiria anajua nini nataka kuzungumza, lakini nimpongeze kwa ujasiri ambao yuko nao, kwa sababu kwenye maisha, kwenye familia, watoto wakati mwingine wanajifunza kwa watoto wengine wanaokosea, si ndio maana yake bwana? Ilikuwa bahati mbaya, ndugu zetu wa Azam FC walipambana kadri wanavyoweza kupambana, ngoma ikaenda kwenye penalty na penalty zikawa hazina mwenyewe. Bahati ikawa kwa wale ndugu zetu Azam FC akawa amebakia nyumbani. Lakini kwenye football pale tunasema ndio unapata somo. Mpira ni mchezo wa kila siku, wa kila wiki, wa kila mwezi, wa kila mwaka. Unapata somo, next time unainuka ukiwa bora zaidi. Kwa hiyo tunaamini wakati ujao inshallah Azam FC wamemchukua na Juma bwana.
Ah. Okay.
Watakuwa bora zaidi. Kwa hiyo tumpongeze pia ndugu yetu Thabiti Zakaria, licha ya kwamba timu yake haipo kwa majukumu ya kimataifa, lakini akasema hapana, hili ni jambo la kimataifa na ni kwa sababu linachezwa nyumbani kwangu, uwanja wetu wa Azam Complex, uwanja ambao sasa hivi kwa sababu Benjamin Mkapa ipo kwenye ukarabati, sio timu ya Tanzania tu shekhe, nafikiri mnahudumia East Africa, si ndio? Ukanda huo wa CECAFA. Jambo lipo nyumbani kwake na yeye ni Mtanzania na anajua kuna nguvu kubwa ya mashabiki wa Azam FC ambao wapo kule Mbande, Chamazi, rangi tatu huku Charambe, wanatakiwa waje Azam Complex, si kwa sababu ya Azam FC, ni kwa sababu ya mama Tanzania ambaye Singida anabeba hiyo bendera siku ya tarehe 17.
Naam.
Future kama jina lao lilivyo, sio timu ya kuchukulia poa ndugu zetu Singida. Future sio timu ya kuchukulia poa, ni timu kweli, na huo ukweli wao huo, kama sisi hatutaungana pamoja, tutapunguza mwakilishi mwingine kwenye michuano ya kimataifa, na hapo inayokwenda kuathirika sio Singida, inayokwenda kuathirika ni Tanzania na nafasi zetu nne ambazo tunazipambania kwenye michuano ya kimataifa. Kwa ili tumdhibiti Future na hii mechi iishie hapa hapa Dar es Salaam inshallah. Nichukue fursa hii kuwaomba wanachama na mashabiki wa Young Africans. Najua tarehe 17 mtakuwa kwenye furaha kubwa tayari. Sitakuwa tushamkanda mtu tarehe 16 panapo uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo 17 mkiamka na ile furaha, tunakutana Azam Complex kuisupport Singida Big Stars. Shabadilisha jina Singida Fountain Gate, natusumbua. Kuisupport Singida Fountain Gate. Kwa nawaomba sana wanayanga, tuamke siku ya Jumapili inshallah tukiwa tumependeza na jezi zetu mapema kabisa, tunakwenda Azam Complex kuisupport timu yetu. Bahati nzuri ndugu wa Singida shirikiana na ndugu zetu wa Azam, hii mechi itakuwa haina kiingilio, si ndio bwana? Itakuwa haina kiingilio. Kwa hiyo ni sisi kuwahi pale Azam Complex tuhakikishe tunakwenda kuisupport Singida Big Stars kwenye mchezo huo. Msimu huu tutagombana ndani. Msimu huu tutagombana, tutataniana, tutazodoana ndani. Tukifika nje ni kama alivyoagiza rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukishavuka mipaka ya nje ya Tanzania linakuwa jambo la taifa. Pale uklabu wako unauacha pale. Ukishavuka tu bwana, sasa hivi unakwenda kuwakilisha Tanzania. Wote wa Tanzania tunaungana na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda kuipambania mama Tanzania ifanye vizuri. Na ndugu yangu Hussein, wakati ili wazo limekuja, ikiwa mnahitaji support ya Young Africans kwenye jambo hili, mimi nikaenda mbali zaidi. Mbali zaidi, sio tu kuwaletea mashabiki. Najua pia mtahitaji mchango mkubwa wa mawazo ya kimbinu muweze kuwatoa Future. Kocha wenu mgeni hajui vitu bado.
Sawa.
Na Singida mlivyokuwa hamna subra, mnaweza mkamalizana naye. Kwa hiyo kwenye kumstiri na yeye, nikaenda Avic Town nikamwambia Master Gamondi, bwana tuna mechi ya Watanzania hapa Singida Fountain Gate wanacheza. Hawa watu inabidi tuwasupport, jambo hili liende mbele, hii timu iende group stage. Akanambia wao naungana, akamwambia Nataka Tanzania ishine. Akasema sasa mimi na mchango wangu kidogo ukawape Singida. Master Gamondi, na mchango wangu kidogo ukawape Singida. Na nimekuja nao hapa. Huu utaupokea shehe, utaupeleka moja kwa moja kwa chana cha nani?
Naitwa Ernest Middendorp.
Ernest. Jina lake ni rahisi sana, hata ukiwa unamtimua unaongea kirahisi. Tumemfukuza Ernest. Hii ni dari alikuwa anaitumia Master Gamondi. Ana mifumo zaidi ya 3000. Lakini humu kaandika mifumo mitatu tu. Baada ya kuwatazama Future aweka mifumo mitatu tu. Ipo kwenye hii dari. Imeandikwa nini hapo? Pira Gamondi. Ametoa mchango wake na yeye Master Gamondi ametoa mifumo hii mitatu kwenye mifumo 3000 ambayo Gamondi yuko nayo. Akaniambia nimewaangalia Future, nimewatazama Singida kina Morice Chukwu wale, yule dogo naye ndo mwingine yule Marus Chakei anajua sana boli yule.
Maruf Shakei. Bruno Gomez.
Nimewatazama kina Bruno. Hii mifumo mitatu kama wataitumia vizuri, Singida ataenda makundi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania mnaonitazama, huu ni mchango wetu mwingine Young Africans tumeutoa kwa Singida Fountain Gate. Pira Gamondi tumeshare mifumo mitatu tu kwa ajili ya kwenda kuwaua Future siku ya Jumapili. Mifumo mingine 2970 na ngapi na ngapi huko inaenda Kigali kwa ajili ya El Merreikh. Naomba upokee ndugu yangu na ukamkabidhi kocha wenu Ernest Pira Gamondi.
Mifumo mingapi?
Mifumo mitatu tu, mkitumia zaidi ya hiyo mmechanganyikiwa. Yaani tufuateni mitatu tu. Kashafanya tathmini yake pale, kawaangalia, unafungua utaweza kusoma? Hebu kuwekee wewe, unaweza ukaharibu mambo. Fikishie kocha straight. Mzigo huu bwana. Fikishie kocha, mwambie Yanga tumeiga mchango wetu mwingine huo. Tutakuja kushangilia. Na mnajua wananchi wanapenda burudani na Singida ni timu inayotoa burudani, basi inshallah tutapata burudani kwa 100%. Lengo timu za Tanzania zifanye vizuri. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa kumalizia kuwakumbusha wanayanga tarehe 17 Azam Complex, Tanzania tuna jambo letu dhidi ya Future, tukamaliza. Huyu tumtumie kama mfano bwana Zaka, ili hao wengine wanaotaka kuja kwenye mechi za marudiano waone kwamba hawa Watanzania hawa mnaweza wakuta wanabishana kwa mitandao ya kijamii hawa, lakini ukifika kwenye ardhi yao na wewe ni mgeni, moto unawaka. Kwa hiyo sisi tunataka tutumie mechi hii kama mfano kuionyesha Afrika kwamba Tanzania linapokuja jambo lake sisi ni wamoja, na inshallah Mwenyezi Mungu hajawahi kuwaacha watu wamoja. Tutakuwa pamoja na tutafanikiwa pamoja kwenda kwenye hatua makundi inshallah. Ule wimbo haujakoma. Unaelewa? Sisi tunamaanisha hatuna majirani na watu kutoka nje ya Tanzania. Huyu hakuelewa. Sisi Yanga tulipokuwa tunaimba hatuna majirani, hatukusema jirani wa Manzese wala Wakawe. Jirani nje ya Tanzania hatuna jirani naye michuano ya kimataifa. Na ndio maana alikuwa anakufa Nigeria, anakufa South Africa. Na safari hii pia tunawaambia Singida, bebeni hiyo.
Kuna majirani.
Jambo la Tanzania halina ujirani. Sawa bwana?
Alafu sisi sio majirani, sisi ni ndugu.
Wewe useke maelezo mengi. Wimbo upo. Maneno bwana, wimbo upo, lakini maana yake ambayo wewe kuielewa, Yanga hatuna majirani na mtu anayetoka nje ya mipaka ya Tanzania. Ukisogea hapa tutakukanda.
Safi. Bwana, swali lingine?
Lengo ni kuhakikisha timu za Tanzania zinafanya vizuri. Yaani tunataka tufike level sasa hivi hata away tusijisikie unyonge. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo ikitokea tumerudi nyumbani, mmoja ametolewa, Mungu aepushe mbali siwe sisi. Hilo Mungu aliepushe. Ikatokea mmoja ametolewa, jukumu la huyo mwingine ametufundisha hapa Thabiti Zakaria Zaka za kazi. Huu ni mfano wa vitendo. Unajua kuna mngetuona tuko wawili au watatu hapa mngesema anyesi mmeendelea, kwa mtu akitolewa anapungua. Thabiti Zakaria amekuwa mfano wa vitendo. Timu yake imetoka, lakini kwa sababu ni jambo lenye interest ya nchi yupo hapa. Matokeo yale yameshapita, lakini Utanzania unabaki. Kwa hiyo maana yake ikitokea Singida akatoka, naye atakuja hapa kuisupport Yanga kwenye robo finali inshallah.
Kabisa. Ila tutoke.
Ya mwezi kutoka. Wakija pale kivumbi na jasho, Zaka, hakikisha kila shabiki anayekuja anapata ukwaju, ili kaliseme pate ukwaju pale getini pale, kila mtu. Yaani Tanzania tumuone pale. Piga ukwaju pale, mtu mwenye yake Yanga piga ukwaju, Simba piga ukwaju, Mtibwa piga ukwaju. Tunaingia pale Azam Complex. Tunakwenda kujaza uwanja, tunakwenda kushangilia. Future wakiondoka wale, mimi nakwambia watapeleka ujumbe kwa wenzao kule, sio Pyramid, watawapa taarifa bwana, kama mlipata nafasi ya kwenda Tanzania miaka ya nyuma mkashangiliwa, mlikuwa mna bahati. Sasa hivi wale watu wabadilika kabisa. Sasa hivi ukifika Tanzania, bendera ya kwanza unaiona ni ya nchi yao. Alafu mambo ya klabu yanafuata baadaye. Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi ndugu yangu, hata ikitokea ibakia timu moja kama mwaka jana inacheza fainali, Watanzania tuna jukumu la kuungana kuisupport hiyo timu ipate matokeo mazuri. Ukishafungwa sasa tutakutana Instagram. Juma usicheke. Tuko jambo la nchi hapa Juma.
Asante, mimi naitwa Morris natoka Kishamba Media.
Ah, uko na bosi wako.
Swali langu ni kwenda kwa Brother Zaka. Kwenye maelezo yako.